Vilio na majonzi vimetawala katika eneo la ajali wakati wananchi wakijaribu kutambua ndugu na jamaa zao ambao wamefariki baada ya miili yao ikiwa imepangwa chini katika tukio hilo, huku juhudi nyingine za wananchi wakishirikiana na jeshi la polisi wakijaribu kutoa mabaki ya gari katikati ya barabara, ambapo kamanda polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile akizungumza katika eneo la tukio amesema chanzo cha ajali ni mwendokasi wa dereva wa Noah. Alikuwa akijaribu kupita gari jingine bila tahadhari na kusababisha ajali ya uso kwa uso, na waliofariki katika tukio hilo ni wanaume 6 na mwanamke mmoja, akiwemo dereva wa Noah aliyefahamika kwa jina la Masud Omari, na miili hiyo imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Katika ajali hiyo watu 7 wamefariki hapo hapo kwenye tukio, kati yao mwanamke mmoja na wanaume 6, na majeruhi wengine 5 wamepelekwa hospitali ya mkoa kwa matibabu.
Baadhi ya mashuhuda waliofika katika tukio hilo akiwemo mkuu wa wilaya ya Mvomero Bwana Anthony Mtaka na mwenyekiti wa kijiji cha Ranchi ya Wami Dakawa wamelalamikia matukio mengi ya ajali za mara kwa mara katika barabara hiyo, na hivyo kuwakumbusha madereva kuchukua tahadhari na kuomba mamlaka husika kuona umuhimu wa kuweka alama za tahadhari pamoja na matuta katika eneo hilo.
Utaona kwa kipindi kifupi ndani ya mwaka huu tumekuwa na ajali nyingi sana kati ya kipande hiki cha lunch. Kwa hiyo ni kipande ambacho kina kona nyingi kama kinavyoonekana. Wito wangu ni kuendelea kuomba madereva wasifanye overtake. Kikubwa madereva wazingatie sheria za barabarani. Eneo hili limekuwa sio zuri sana kwa sababu ya madereva kutojali. Barabara inakaa ni ya wazi sana lakini ina kona. Kwa hiyo utaona ndani ya miezi 6 ya mwaka huu tumekuwa na ajali nyingi sana za aina hii.
Kwa hiyo watu wengi wanavuka barabara na magari wanapopita hapa wanapita kwa spidi. Na tuliwahi kulalamika hata kule maeneo ya shuleni kwa kuwa watoto wa shule walikuwa wanagongwa na wametuwekea mabaunzi. Kwa hiyo hata hapa tunaomba tuwekewe mabaunzi.
Naye daktari bingwa upasuaji katika hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Francis Samwene amethibitisha kupokea majeruhi wa ajali hiyo na amesema wawili bado hali zao ni mbaya.
Tumepokea majeruhi 7 kutokana na ajali hii ambayo tunawahudumia wagonjwa hapa wodini. Katika majeruhi hawa 7, wawili wamezidiwa zaidi, ambao wamepata maumivu ya kichwa. Mmoja jina lake bado hatujalifahamu, wa pili anaitwa Festo Paulo. Mmoja Festo Paulo, mwingine jina lake halijajulikana. Lakini wote kama mnavyoona, madaktari wanahangaika kuwahudumia na kuokoa maisha yao.
Ni maiti 7 waliofariki katika tukio hili, ambapo wasamaria wema hivi sasa wanapakiza kwa ajili ya kupeleka katika hospitali ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuhifadhi. Kutoka katika eneo hili la Ranchi Dakawa, mimi ni Devota Minja, ITV.